Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ni kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Simba Sports Club kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa dakika ya 45 ya mchezo, na bao limefungwa na ingizo jipya Jean Baleke. Jean Baleke amewapatia Simba bao ambalo limedumu hadi mchezo unamalizika, yani katika dakika za mwisho za 45 za kipindi cha kwanza, na bao hilo limekuja kudumu hadi dakika 45 za kipindi cha pili, na Simba wakaibuka na pointi 3. Hadi sasa katika michezo ambayo Simba Sports Club wamecheza wamejikusanyia pointi 50, na huku ikiwa vinara wa ligi kuu NBC Tanzania, timu ya Young African wao wamejikusanyia jumla ya pointi 53. Simba na Yanga wanatofautiana pointi 3, japo kesho Yanga wanazama kiwanjani tena kuzisaka alama nyingine 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo moja kwa moja wanaenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wamejipanga na Yanga wamejipanga. Kama Yanga wakipata pointi 3 basi gap litaendelea vile vile, nikimaanisha gap la pointi 6. Kama matokeo yatakuwa ni tofauti na pointi 3, basi tutasema kwa namna moja au nyingine Simba watakuwa wamepunguza pointi wakiwatafuta wenzao, yani wakiwakaribia watani zao wa jadi. Mchezo wa leo, jambo kubwa ambalo limezungumziwa na Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ni kuhusiana na bao la Simba. Kila mmoja amelizungumzia, tukiachana na kauli za Manara za utani za hapa na pale za uwasimu wa yeye kuwa Yanga na hawa ni Simba, na kama kawaida waga anawazungumzia kwa vyovyote vile, lazima aseme chochote. Basi tuende kuangalia katika uhalisia wa bao. Bao la Simba, kuna wengine wanaodai kwamba ile ni foul, halikupaswa kwa goli. Ukitazama Jean Baleke alipata pasi iliyotoka kwa Kibu Dennis, akamvisha kikoi, yani kanzu, beki wa timu ya Dodoma Jiji. Haya, alipomaliza kufanya vile na kipa akachelewa kuudaka ule mpira, Jean Baleke akapiga mpira kwa kuongeza nguvu kwenda juu, yani aliuongezea, nikisema akaupaza kwenda juu zaidi, kwa hiyo ukawa umemvuka goalkeeper. Baada hapo akawa amegongana na kipa, kipa akadondoka chini, yeye kwa sababu mpira ulielekea langoni akashangilia, kwa sababu haikuwa offside wala nini, so akashangilia. Wengine wanadai kwamba beki wa timu ya Dodoma Jiji ni kama amemzubaisha goalkeeper, kwa hiyo ndiye amefanya makosa hadi hilo bao linaingia. Wengine wanadai kwamba baada ya bao kuingia ule mgongano kati ya Baleke na goalkeeper, basi ilistahili kwa foul, kwamba ilistahili kwa foul, lakini mwamuzi akapeta. Wengi wanadai kwamba lile bao ni la mchongo, na Manara naye anasema Simba wanabebwa tu, bao lenyewe la mchongo, kwamba ilistahili kwa foul, kwamba Makolo wanabebwa, ilistahili kwa foul, lakini mwamuzi kaamua kuweka bao. Lakini ukitazama video kwa makini kabisa utagundua kwamba beki mwenyewe alivishwa kikoi, kipa naye alipokuja akachelewa kudaka, mpira ukapazwa juu zaidi na ukaingia kimiani, lakini akagongana goalkeeper na mchezaji. Goalkeeper na mchezaji ndio wamegongana, lakini je, wamegongana muda gani? Wamegongana tayari mpira ukiwa unakwenda ndani ya goli. Yaani tayari mchezaji ashapiga niseme ile pasi ya mwisho ya kuingia ndani ya goli, lakini wakawa wamegongana. Kama wangegongana kabla ya mpira kuingia, basi tungesema ni foul, lakini kwa sababu mpira ulipigwa kabla ya wao kugongana, basi moja kwa moja ile ilikuwa ni clear goal. Lakini Manara anasema bao lenyewe ni la mchongo, ilistahili kwa foul kama wengine wanavyosema. Ndio hizo dakika 90 za leo, Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Utakuwa na maoni yapi kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time, bye bye.